Jeshi la polisi nchini limekamata silaha 11 pamoja na kuwashikilia watu 40 ikiwa ni mwendelezo wa kufuatilia waliohusika na mauaji ya watu sita katika mapigano ya wakulima na wafugaji yaliyotokea katika wilaya ya Kilindi mkoani Tanga Januari 30. Akizungumza na waandishi wa habari katika kituo cha polisi wilayani Kilindi mkoani Tanga Februari 3, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi ambaye pia ni mkuu wa operation maalum za Jeshi la Polisi nchini Mihayo Msikela amesema kuwa baada ya agizo la IGP Sirro, mafanikio hayo yamepatikana kama anavyofafanua.
Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata vielelezo mbalimbali. Vielelezo hivyo ni kama ifuatavyo: silaha 11, kati ya silaha hizo 9 ni aina ya gobole pamoja na gololi 71 ambazo zilitumika kama risasi kwenye gobole hizo. Silaha mbili ni aina ya shotgun na risasi zake 10. Mapanga manne, kati ya mapanga manne moja lilitumika katika kutekeleza uhalifu huo, sime tatu, upinde mmoja na mishale mitatu. Upinde huo na hiyo mishale mitatu, kati ya hiyo mishale mitatu kipo kipande cha mshale kilichopatikana kwenye mwili wa mmoja wa wale walioathirika na tukio hilo baada ya kufanyika postmortem. Tuna gari moja lililotumika katika kuwasafirisha wahalifu hao kwenda kutekeleza uhalifu huo. Gari hiyo ni aina ya Swift 1.3 yenye namba za usajili T 936 CNE. Ndugu zangu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, baada ya mkuu wa jeshi kuelekeza operesheni ianze, limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 40 na mahojiano yamefanyika. Kati ya watuhumiwa hao 40, watuhumiwa 27 wameachiwa huru, lakini watuhumiwa 13 tunaendelea kuwashikilia. Wamo walioshiriki mauaji moja kwa moja, wamo walioshiriki kuitisha kikao cha maandalizi ya mauaji hayo, wamo waliotoa usafiri kwa ajili ya kuwawezesha wahalifu hao kwenda kutekeleza uhalifu huo. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kutoa rai kwa wananchi wote nchi nzima kuanzia leo tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2022 waanze kusalimisha silaha zao wanazozimiliki kihalali na wanaozimiliki visivyo halali. Wanaomiliki kihalali lakini wanazitumia matumizi ambayo sio halali, ni vyema wakazisalimisha. Taarifa zimekwisha kusanywa vya kutosha. Wasipotii agizo hili la kusalimisha silaha hizo, operation kali itatangazwa baada ya siku 7 kupita kwa nchi nzima, na yeyote atakayepatikana na silaha za aina yoyote anazozimiliki kihalali lakini matumizi yake ni haramu, na anayemiliki kiharamu, hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.